Haipotei tena. Tumeona watu wanacheza wanapambana, tumeona timu inatembea, timu inafanya kazi kubwa sana uwanjani, press za maana. Kwa kweli kwangu mimi ilikuwa sababu nzuri, na umeona sababu alioifanya imeleta goli.
Mmeanza vizuri nyumbani, lakini kuna mechi ambazo zitafuata huko mikoani. Mmejipangaje kukabiliana nayo ukizingatia kwamba kuna baadhi ya timu ambazo viwanja vyao vimefungiwa mpaka sasa na wanatumia viwanja vya mikoa mingine kama vya vya nyumbani? Mmejipangaje kwa hili?
Mechi ijayo sisi tunacheza na Kagera Sugar, tuko nao hapa, na mechi nyingine inafuata pia tutakupa kwa Mkapa. Nafikiri mechi za kutoka nje itakuwa za Mbeya, tuna mechi mbili Mbeya. Na Mbeya kwa kweli kwetu sisi huwa wanatusumbua. Tulicheza na Prison msimu ulioisha game za mwishoni hapa alitufunga pale Mbeya, lakini na tunakutana Mbeya, itakuwapo wao na Mbeya City.
Na tarehe 14 tena mnakutana Mbeya kule.
Katika msimu uliopita ni timu ambazo zilitufunga. Kwa hiyo sisi tunawaambia kwamba hatutaki kurudia makosa. Ndio maana hata msimu uliopita tulianza kwa kudraw kule Musoma, lakini leo tumeanza na ushindi, tena ushindi mnono kabisa wa magoli, na tumekaa kileleni. Msimu uliopita hatukuwahi kujaribu kukaa kileleni. Leo tumekaa pale juu na hatushuki. Na sisi kwa kweli kila anayekuja mbele yetu kwenye ligi tutapambana naye. Sisi tunataka ushindi, tunataka turudishe ukubwa wa Simba, tunataka tuwe bora. Kama ilivyo ubora wetu Afrika, basi tuudhihirishe na hapa Tanzania kuwa sisi ni bora zaidi yao.
Jumamosi na Kagera Sugar, Kagera Sugar ambao wamewadhalilisha mara kadhaa hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, lakini pia nyumbani kwao mkaenda kufungwa katika msimu uliopita, mechi ya raundi ya mwisho ya pili yani. Vipi, mnajipangaje kwenye mechi ya kesho kutwa? Mtawafunga kweli?
Na nasikia kule Chamazi saizi nasikia wanaongoza, sio kama wamesharudisha Azam. Ni timu nzuri na wanatusumbua ya, nasikia moja moja huko. Ni timu nzuri na huwa wanatusumbua kwa Mkapa. Si tunajua kwamba ni timu ya namna gani, na nafikiri sisi sasa hivi hata mechi iliyopita ya msimu ulioisha tumecheza nao hapa tukaweza kuwafunga nafikiri goli 2. Na kwa mechi hii jamani, anayekuja kwetu sisi hatoki. Sasa hivi hatutaki mchezo kabisa. Machungu tumeyaonja, tunayajua machungu, tunajua kupoteza ubingwa kukoje. Kwa hiyo sisi akija tunaenda naye, na ni mwendo wa tatu kwenda mbele, tatu kwenda mbele, hatutaki hata kushuka chini. Na sasa hivi tunataka ni mambo ya clean sheet tu, hatutaki mambo ya nini wala nini. Kwa kweli wajipange, na Kagera Sugar tunamwahidi kwamba hatutaki kupoteza, tutapata ushindi kwa mechi inayokuja.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bwana, lakini tumetoka na kuongea na shabiki bora. Nombo hapa na Bigi sasa. Bigi wenye timu yake hawa. Bwana nakuaje?
Fresh inakuwaje mzee?
Kama mzee za siku.
Da, safi sana.
Mkakosa ligi bwana, mkapotea mazima.
Hamna, tulikosa ligi lakini mbona tulikuwemo mpaka ligi inavyoisha. Na tumeanza leo. Leo ndo mechi ya kwanza ya ligi na umetukuta. Tumepoteza kwenye mchezo wetu ya Ngao ya Jamii dhidi ya Mtani, lakini kwamba hatujafa moyo, tumeona ni sehemu ya mchezo, ni sehemu ya mashindano, kwa hiyo tumepoteza, lakini leo ndo maana tumefika kuisupport timu yetu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza ligi kwa kishindo, kwa ushindi wa goli 3 ambao hujatokea tangu ligi ianze katika msimu huu. Tumekaa kileleni, ni swala kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa ulivyotazama kikosi cha Simba na ulivyotazama kikosi cha Geita, kipi kimewaangusha Geita? Ni ubora wa Simba au ni wao wenyewe hawakuwa bora?
Napenda nizungumzie ubora wa klabu yangu na kikosi bora kilichoanza na sababu zote za mwalimu leo zimefanya vizuri kulinganisha na mchezo uliopita. Kwamba kuna sehemu katika mchezo uliopita mwalimu pengine alikosea kwenye uanzishaji wa kikosi na kwenye sababu alizofanya zilitugharimu, lakini nashukuru leo kwamba kikosi kimeanza bora na sababu zilizofanywa ni bora, pia tumepata ushindi ambao ushindi mnono. Kwa hiyo mimi naamini kwamba nawapa kongole benchi zima la ufundi, na napenda kuwapa hamasa wana Simba wenzangu tujitokeze kwenye gemu yetu ya Jumamosi dhidi ya Kagera Sugar. Tuje na mimi nitapata ushindi mnono zaidi ya ushindi tuliopata leo.
Game ya Ngao ya Jamii alidaka Kakolanya Beno ambaye ililaumiwa sana kwamba pengine magoli mengi yaliyofungwa yale mawili yalisababishwa na uzembe wake namna alivyojiposition, lakini leo karejea Manula kwenye lango. Hii unaizungumziaje ubora wa Manula na Kakolanya kwa namna ambavyo kwamba yeye ndiye alihusika kwenye kupoteza mechi ya Ngao ya Jamii?
Wote ni magolikipa wazuri na ndio maana wako Simba, kwamba kama juzi itokea tumefungwa, mimi nadhani lawama haiwezi kwenda kwa Beno. Lawama itoka mbali sana kwamba tumepoteza mchezo kwa ujumla. Siwezi kumpa lawama Beno, siwezi kumpa lawama, lakini napenda kusema kwamba tulipoteza mchezo uliopita, makosa aliyofanya tukapoteza. Mwalimu karekebisha kwenye mchezo wa leo dhidi ya Geita. Tumepata ushindi mzuri. Mimi napenda kumpa pongezi mwalimu, kama kuna sehemu alikosea katika mchezo uliopita nadhani hatojirudia tena, na naamini kwenye game inayofuata dhidi ya Kagera Jumamosi tutapata ushindi mnono zaidi ya ushindi ambao tumeupata leo.
Mzungu anaimbwa sana mitandaoni, lakini anaimbwa sana na mashabiki sehemu mbalimbali, kona mbalimbali. Wewe unamzungumziaje?
Ni mashabiki wa Yanga ambao wanamuimba kwa kumkejeli.
Kwamba wao wanaamini kwamba labda sisi mzungu tuliokuwa naye sio mzungu mzuri, lakini niwaambie kwamba profile ya mzungu wetu hakuna mchezaji wote anayecheza ligi ya NBC ambaye anaweza kuifikia. Ni mchezaji mzuri, ametoka Ulaya na amefanya makubwa sana. Kwa hiyo mimi naamini ni swala la muda ambalo ndani ya Simba akipewa time atafanya makubwa. Nadhani kila mmoja ataona aibu kwa mabaya ambayo amemzungumzia Dejan wetu.
Viungo wa Simba na watazamaji kwa msimu huu?
Safu mzima ya viungo ya Simba imefanywa marekebisho, imeboreshwa, ilipo bora sana. Kuanzia safu ya viungo, safu ya ushambuliaji, hata safu ya ulinzi. Tupo bora kila idara. Ndio maana nikasema sehemu ndogo inapotokea mistake, mwalimu anapofeli labda katika kutengeneza kikosi au vipi, inagharimu au sabu inagharimu timu kufanya vibaya, lakini naamini kwamba nina kikosi kizuri ambacho kinakwenda kuchukua kombe la NBC. Kwamba mimi nazungumzia complete Simba yetu iko bora, complete kwamba tunakwenda kuchukua ubingwa wa NBC, hakuna wa kutuzuia.
Bwana, shukrani sana Big.
Nashukuru sana.
Tukutane Jumamosi.
Inshallah.
Kwa mashabiki wetu, lakini vile vile kwa ajili ya kutengeneza winning mentality kwa kikosi chetu. Kila mmoja anafahamu dhoruba ambayo ilitupata weekend iliyokwisha kwenye ngao ya jamii. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima hii leo tushinde na tucheze mpira mzuri na matokeo mengi na magoli mengi ili kufanya wanasimba waridhike, wafurahi na mwisho siku tuendelee pale ambapo hatujamaliza.
Okay, labda mchezo wa leo kwa kile ambacho kiwango mlikionyesha nyinyi wana Simba, walikuwa wanataka mlete mzungu, mlete mzungu, zilikuwa nyingi pale jukwani na mzungu akawekwa kati akaanza kucheza. Vipi wewe kama msemaji umeonaje kiwango chake wewe kama kocha?
Mzungu hana shida.
Maana wewe pia ni kocha.
Mzungu pia hana shida. Leo unaona kwa muda ambao amecheza amefanya kile ambacho anapaswa kufanya na mwisho siku na timu kupata ushindi. Kwa sasa kama Simba hatuangalii zaidi nani kafanya nini, tunaangalia timu imepata kitu gani. Tumepata mabao matatu, tumepata alama tatu, ndio kitu muhimu zaidi. Kwa hiyo tunawapongeza wachezaji wetu wote wa Simba ambao wamefanya kazi hii leo. Moses Phiri unaweza kusema ameanza kazi, Okra ameanza kazi, Clatous Chama anaendelea na kazi, Sako anaendelea na kazi. Kwa hiyo kwa sisi kama Simba kwanza tuna furaha wachezaji wetu wapya wameweza kupata mabao kwa maana wawili. Hii inawatengenezea ile hali ya kujiamini, lakini wale ambao hawajapata mabao na wenyewe pia wanapata hamu ya kuendelea kusukuma na hatimaye tunaamini kwamba tutakuwa vizuri msimu huu. Kwa hiyo kwa sasa hatuangalii zaidi mzungu kafanyaje, Okwa kafanyaje, Okra kafanyaje. Nachokiangalia ni kwamba ushindi mnono umepatikana.
Jumamosi mna mchezo na kuelekea sasa Jumamosi, unaweza ukawaambia nini wa Simba? Hizi ndio zile mbio za ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia ubingwa wa makombe mengine ambayo nyinyi wana Simba mko katika mbio hizo msimu huu.
Ni mapema kuzungumzia ubingwa, mapema mno, mapema sana, lakini nasema huu ndio utakuwa mwenendo wetu wa maisha katika ligi msimu huu. Tunahitaji kucheza mpira mzuri kama ambavyo tumecheza hii leo, na tunahitaji kufunga mabao mengi kama ambavyo tumefanya hii leo. Kwa lugha nyepesi nasema kwamba hatujamaliza.
Kwa namna ambavyo umetazama mchezo wa leo, tunaweza kusema kwamba mmekuwa na tathmini kiasi gani kama klabu kulingana na yale ambayo mnayahitaji kwa msimu huu?
Tathmini yetu ilianzia kwenye mchezo wetu dhidi ya St George, tukaangalia tunakosea wapi, tuboreshe wapi. Ukaja mchezo wa pili wa Ngao ya Jamii, tukaangalia tumekosea wapi, tuboreshe wapi, na hatimaye mchezo wa leo wa kwanza wa ligi tumeenda kufanya execution kile ambacho tumeangalia, tumefanyia tathmini kwenye mechi mbili za awali, tumekuja kukiboresha hii leo na hatimaye tumepata matokeo mazuri.
Mnaiona wapi timu yenu sasa? Mechi ya kwanza na namna ambavyo mmefanya tathmini kwenye mechi mbili zilizopita. Mechi ya tatu hii ambayo ni ya kwanza kwenye ligi tayari mmepata matokeo. Ligi bado inaendelea. Mnaiona wapi timu yenu?
Naiona ikikaa pale kileleni mpaka mwisho wa msimu huu insha Allah, ndio malengo yetu. Safari hii tumeamua kuanza biashara mapema, kuanza kazi mapema. Hatutaki kufanya makosa ambayo tuliyafanya msimu uliopita ambapo tulitegemea kwamba utafika muda wetu tutakaa kileleni, lakini ngoma ikagoma. Kwa safari hii tumesema hatucheki na kima, tunaanza na spidi 100 na hiyo ngoma haishuki.
Msimu uliopita watani zenu waliweka rekodi ya kutoa ruhusu nyinyi mpande pale juu kuanzia walipokamata kutoka kwa Polisi Tanzania. Msimu huu nyinyi mnaweza mkafanya nini ili kuendeleza ule utani wa jadi katika ligi kuu Tanzania bara?
Hatuna utani na mtu safari hii kwenye mbio za ubingwa. Bado japo ni mapema sana kuanza kuzungumzia, lakini lengo letu kuhakikisha kwamba tukikaa pale juu basi hatutetereki, hatuondoki, unstoppable ionekane kwenye ligi ya msimu huu.
Vipi ile kauli mbiu ya Simba we are unstoppable inaendelea?
So inaendelea, ndio imeanza. Tumeshamiminia za kutosha. Geita Gold amekuja vibaya vibaya, amekula za kutosha.
Na tunamkaribisha vile vile Kagera Sugar, naye atakutana na kile ambacho kimemkuta mwenzie. Niseme tu tuko serious sana safari hii kwa sababu tumekosa mataji msimu uliopita na hiyo sio sifa ya timu kubwa ikose msimu huu ikose msimu ujao. Kwa hiyo safari hii tumekuwa very dedicated kuhakikisha kwamba tunachukua kile ambacho kinatuhusu, na ligi ndio ambacho tumekiwekea niseme yani umakini mkubwa safari hii. Kwa hiyo tumeanza na kukaa kileleni. Niwaambie tu tutakutana huko mwezi wa 5 mwakani.
Zungumza na wana Simba sasa mwisho kabisa.
Wana Simba, kwanza niwapongeze yes kwa namna ambavyo tuliokwaza mechi iliyopita ya Ngao ya Jamii. Sikutegemea kama hii leo wangekuja wengi namna hii, na nadhani vile vile katika raundi hii ya kwanza timu ambayo imeingiza mashabiki wengi inaweza kawa ni Simba Sports Club, lakini wameonyesha imani na timu yao na mapenzi na timu yao. Mimi niwaombe tu mwaka huu tunataka kuweka rekodi ya kuwa timu ambayo inaingiza mashabiki wengi uwanjani. Leo tumeanza, kwa hiyo tukutane vile vile Jumamosi dhidi ya Kagera Sugar, tuwe wengi zaidi. Na wao wenyewe wameona, hata wale ambao hawajakuja uwanjani wamejutia, kwa sababu ndani ya uwanja Benjamin Mkapa kuna burudani kubwa inatolewa. Simba sasa ni hatari kweli kweli. Sako anafanya balaa, Banda anafanya hatari, Oko anafanya ishu kubwa, yani hatujamaliza. Asante.